Mtakumbuka siku hiyo pia kutakuwa na shauri la Jennifer Jovin almaarufu Niffer na yule binti Ruthimelda Silaa almaarufu Strong Icam ambao pia nao nawakilisha, nao shauri lao itakuja tarehe 25. Ya kwa tarehe 25 tutafahamu iwapo kuna chochote DPP amekifanya. Kwa maana namba moja kwetu muhimu zaidi ni kukamilisha upelelezi ili hatua za kuendesha kesi ziwe zimekamilika, na kama nilivyosema, kama yeye kwa kutekeleza mamlaka yake chini ya kifungu cha 92 ataona amepata msukumo, maono, maelekezo, basi atakuja kuiambia mahakama. Lakini mahakama itakacho rekodi ni kwamba DPP hakusudi tena kuendelea na kesi chini ya kifungu cha 92. Ndicho kitakachoandikwa mahakamani, ndicho kitakachosomeka katika rekodi milele yote, na sisi ndicho ambacho tuna kisubiri. Ya kama nilivyosema, kwa niaba ya Pauline Pallangyo pamoja na wenzake 91 tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kutoa hoja kadhaa za kisheria hasa katika makundi mawili. Kundi la kwanza kusisitiza kwamba kwa maoni yetu mashtaka yale yana mapungufu ya kisheria na yanapaswa kuwa process kama mashtaka nini, kama hati yenye mapungufu ya kisheria. Lakini pia tutaka kusisitizia hoja ya kwamba watu hawa walituarifu sisi mawakili, nikiongozwa na mimi wakili wao kiongozi, kwamba walitendewa ndivyo sivyo. Kwa kifupi tuseme tu, tunyoshe maelezo kusema kwamba waliteswa wakiwa kituo cha polisi. Ya, sasa hiyo wametuambia mawakili, lakini ujumbe unaofikisha na unakuwa process mahakamani. Kwa tulikusudia kuleta hoja hiyo na hiyo nyingine niliyosema ya udhaifu wa mashtaka. Na mara ya kwanza kama unakumbuka Mheshimiwa Makube alitoa alichokita yeye maelekezo, lakini sisi mawakili tuna mbinu mbalimbali za kisheria. Kwa hiyo tulikuwa tumejipanga kumchakata, yani kumsukuma achakate hoja zetu kwa namna ya kipekee zaidi, ili ikiwezekana tufupishe safari ya hawa wateja wetu. Lakini bahati mbaya kutokana na majukumu mengine ya kimahakama, hakimu huyo Makube leo hakuwepo mahakamani na tumeahirisha shauri mbele ya Mheshimiwa Mushi. Kwa hiyo tumeomba tarehe fupi inavyowezekana, tarehe 25, ili angalau kundi hili tuweze kulichakata. Makundi mengine inawezekana nayo yakawa yana hoja zake kutegemeana na mazingira atakavyo na mahitaji atakavyojitokeza. Kwa tarehe 25 mwezi wa 11 kutakuwa na makundi mawili, kundi la kina Niffer na kundi la kina Paulina Laizer, na kama nilivyosema lile la kina Niffer zitatolewa feedback za amri ambazo mahakama ilizitoa, na kundi hili pia tutaendelea na hoja zetu za kisheria na za kiafya ambazo tulizitoa, na kama kutakuwa na taarifa ziada basi tutaipokea na tutaichakata kwa mujibu wa sheria kama nilivyosema. Kama kutakuwa na swala lote ambalo linazunguka mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka kufuta kesi chini ya kifungu cha 92 cha sheria ya maendeleo ya makosa ya jinai, ni prerogative yake, sisi wala hatumwingilii.